Warembeshaji walikusanyika kwa Mama Ngina Waterfront kushuhudia tamasha la tatu la kitamaduni la Firi na maonyesho ya biashara ambapo jamii ya Wasomali inaonyesha urithi wao wa kitamaduni. Ahmed Mohamed, mwandamanaji ama mwandaaji wa tamasha hilo la siku mbili, alisema Mombasa imechaguliwa kwa sababu ya utajiri wake wa kitamaduni na utalii wa kama lango la Afrika Mashariki. Lengo kuu la hafla hiyo ni kukuza umoja na maelewano kati ya jamii zinazoishi Mombasa.
Sogea karibu ya stage jamani, kama uko mbali sogea karibu ya stage jamani.
Mombasa is the center of culture and tourism and diversity, and we are very, very honored to be here and to hold this event for the third successive year. Firi Festival and Business Expo basically is about bringing the Somali culture to the rest of Kenyans.
Nimekuja kusherehekea hii festival, Firi Festival ambayo inafanyika hapa Mombasa, na tunafurahi kwa sababu mambo mengi yanafanyika huku. Tuko na East African Games, tuko na conferences zinaendelea, na kwa wakati huu hakuna incident yoyote imetokea. Tumeweza kusema kwamba tunaendelea kuweka security vizuri, kuhakikisha kwamba kuna usalama ya kutosha kwa wageni ambayo wako Mombasa, waweze kufurahia mambo ambayo Mombasa inatupatia, waweze kurudi kwa makwao salama, na tunahimiza tu ya kwamba mtu yote asikuwe na wasiwasi, usalama iko imara. We have deployed a lot of officers kwa town, kwa mahoteli, kuna tourist police, kwa mabeaches tuko na KWS, wote wanashughulikia mambo ya security, na nafurahi mpaka saa hii hakuna major incident ambayo imetokea.
I'm quite honored to be part of this event that combines two elements that is very important in Somali culture. One is the entrepreneurship and what they call a business, showcasing Somali businesses, but also other businesses that somehow involved with the Somali community. But the other one is also cultural exchange and showcasing and using this platform to present Somali culture, Somali cuisine, sharing wider Kenyans, but also specifically people in Mombasa.
Mombasa has a lot of opportunities that have not been cultivated yet. As you can see, this time in December, so many people come to visit the coastal area. I feel like we could tap into more of our entrepreneurial power if more people visited Mombasa. Like businesses now should come and invest here. For example, apart from the rich culture of the street food in Mombasa, I believe it's another way for us to show that Kenya has a lot of more cultures.
Tusalie Mombasa, jamii ya Wajomvu ilijitokeza kwa wingi kusherehekea mila na tamaduni.